Shinyanga ambapo msimu wa Fiesta mwaka 2016 utafanyika mwishoni mwa wiki hii, imefanikiwa kupunguza matukio mbalimbali ya uhalifu ikiwemo mauaji ya watu wenye albinism na yale yatokanayo na vitendo vya kishirikina. Azizi Kindamba aliyopo mkoani humo ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Doto Bahem.
Vita dhidi ya watu wenye albinism imekuwa ikichukuliwa kwa uzito mkubwa na jamii yote nchini, serikali, mashirika ya kitaifa na kimataifa, lakini hata taasisi za dini nazo zimekuwa zikipiga vita vitendo hivyo kwa namna tofauti.
Baba, mimi nachukia wale wanaoamua albino kuua, viungo vya kuvichukua.
Vitabu vitakatifu vinaandika kila mwenye kumwomba na kumwamini Mungu hufanikiwa, kwani mkoa wa Shinyanga ambao ni miongoni mwa mikoa iliyokithiri kwa mauaji ya watu wenye albinism sasa unaelezwa kupungua kwa matukio hayo. Mulilo Jumanne ni kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ambao mwishoni mwa wiki utafanyika msimu wa Fiesta 2016, anaeleza kile ambacho kimesababisha upungufu wa matukio hayo.
Kwanza ni kwa wananchi wenyewe kutambua kwamba hawa watu wenye ulemavu wa ngozi ni binadamu, na swala la ulemavu wa ngozi haliondoi haki yao ya msingi ya wao kuishi. Kwa hiyo tulitaka watambue kwamba wale ni binadamu. Lakini la pili ni kufanya jitihada za kuwakamata wale watu ambao walikuwa wakitoa ramli za kuwachonganisha na kusambaza zile hisia kwamba ukifanya kuchukua kiungo cha mtu mwenye ulemavu wa ngozi basi kwa nafasi moja au nyingine unaweza ukafanikiwa katika mambo yako uliyoyalenga.
Mbali na kupungua kwa matukio hayo, lakini pia mkoa huo umefanikiwa kupunguza matukio ya mauaji yanayotokana na imani za kishirikina.
Matukio kama hayo yamekuwa yakijitokeza, lakini kwa sasa hivi yamepungua. Yamepungua kwa sababu tulibaini vyanzo ni vipi. Vyanzo ni vipi? Unakuta watu wazima, kina bibi ndio wanatuhumiwa. Kwa hiyo sehemu zote zenye wazee tumehakikisha kwamba serikali za mitaa ambazo zina mamlaka kisheria kwa mujibu wa serikali za mitaa zina mamlaka ya kuhakikisha mtaa wake unakuwa salama.
Mkoa wa Shinyanga wenye zaidi ya wakazi milioni 1 unafikiwa na msimu wa Fiesta Septemba 3 mwaka huu, ambapo utaambatana na kampeni zingine kama Fursa na Tamadunika.